Mimi niko tofauti. Mimi ni Mkristo na nimebatizwa, nimekuwa kwenye mazingira ya dini kidogo, lakini naamini dini zote, naamini sehemu zote, Islamic, Christian.
Yeah.
Sijui labda niko tofauti, lakini mimi naamini siri ya mafanikio ni kubebana.
Yeah.
Siri ya mafanikio ni kupeana michongo. Siri ya mafanikio ni kusukumana,
Yeah.
kunyanyuana. Mnyanyue mwenzio. Mimi nimetoboa. Nari ni mdogo wangu anayekuja hajatoboa.
Yeah.
Ili atoboa anahitaji mwamvuli uliotoboa.
Yeah.
Ili ajifunze kutoboa namna gani, how you can maintain your status, what's the business, music, physical. Kwa hiyo nani wa kumwambia Nari?
Yeah.
Ni mimi tu. Jibu rahisi sana, ni mimi. Bwana Nari, sikiza, unapenda muziki? Kuna moja mbili tatu mdogo wangu fanya hivi na hivi. Lakini ukweli ni kwamba Nari ni msanii wa nani?
Tayari.
Tajiri Undi, si ndio?
Yeah.
Tajiri Undi unamjua ni nani kwenye hii game ya muziki?
Sure.
Si unajua eh?
Yeah.
Yeah.
Amefanya mambo mangapi? Hebu niambie, kina Tajiri Undi wasingekuwa wanatusemea sisi kipindi kile, wasingeitengeneza njia ya muziki leo ambayo tunajivunia sisi, tungekuwa wapi?
Makubwa sana mengi.
Sasa huyo Tajiri Undi anakuja kuniomba mimi, yani Tajiri Undi anakuja kuniomba, bwana bwana, mdogo wangu nisaidie hichi. Na mkwepaje? Nari awe anajua awe ajui, tunamkwepaje?
Yeah.
Lakini Tajiri Undi ni one of the best monetizers ambao wamekuwa kwenye hii game muda mrefu, waasisi wa hii game muda mrefu, way back since radio ziko mbili kipindi hicho na kubuni. Wameshapiga nyimbo, wameshatengeneza industry ya Bongo Flava kuitoa huko way back, kina John Diringa huko wengine. Sitaki kuambia ni kina Charles Ila.
Yeah.
Kundi hilo la kina Tajiri Undi hilo. Kwa hiyo yani sasa as you can see, yani mtu kama Taji kaka yangu, afu Taji hawezi kukosea kumchukua msanii. Kwa amemchukua Nari, anamkuza, anatengeneza kipaji kingine kipya, lakini ananiambia sasa, Barnaba bwana, kuna dada yako, kuna mdogo wako, hebu na participate. Lakini uombe, siri ya mafanikio ni kupeana michongo. Wewe umefanikiwa, nyanyua mwenzio. Wabongo wengi tuna succeed ya kuferi kwa sababu hatubebani. Wahindi wanafanikiwa sana kwa sababu Muhindi akikua mbele, kuna Wahindi saba nyuma wanakuja. Kama yeye au mara mbili ya yeye. Na si unajua vya kurisi vinazidi. Kwa hiyo hatupeni michongo. Sisi hatunyanyuani.
Yeah.
Zile permanent relationship interaction hazipo. Lakini nakwambia siri ya mafanikio huwa afanikiwi mtu mmoja. Ili ujitape mbele ya watu kama umefanikiwa, lazima uko kuna watu wengi wamefanikiwa kupitia wewe. Hapo sema umefanikiwa. Kwa hiyo mimi Nari akija kwangu naamini kabisa anachotakiwa kufanya ni mimi kumpa ile structure. Sikiza, muziki uko hivi mdogo wangu, unatakiwa upite hapa, imba hivi, nyoosha hapa, kuna hichi na hichi, hii nyimbo mbaya, njoo nikuandikie. Msaidie mtu, tujifunze kuwa bridge kwenye maisha ya watu, kwa sababu you never know and you don't know what's going on. Maisha ya mwanadamu yanabadilika sekunde moja inapogonga ile ndi ndi ndi. Kila sekunde inapogonga ndi, kazaliwa kilema ndi, kuna mtu anakufa ndi, mtu anazaliwa ndi, mtu anafanikiwa ndi, mtu anafeli ndi. Kila sekunde inapogonga maisha ya mwanadamu yanabadilika. Wewe umekuja hapa na miguu miwili na mikono miwili, si ndio? Unaweza ukawa unashuka ngazi kwa kupanda ngazi hapo chini, si ndio? Sekunde zinagonga ti ti, ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, unavunjika mguu. Jina linabadilika. Kama ulikuwa unaitwa Sefu, sio Sefu, yule kilema Sefu.
Kilema safe, yeah.
Kwa maisha yanabadilika kwa dakika moja tu.
Yeah.
So you should maintain your status. Don't show some people what you got. Believe in yourself, protect, behave. Sasa nadhani vijana wengi tunaishi kwenye physical za kuamini kwamba I'm the best and na deserve kupata hii 10,000 yote peke yangu. Yaani tunaishi kiselfish sana kwamba nimelipwa milioni 2, ah bwana huyu atajijua huyu. Ah bwana nimelipwa milioni 2, sasa nafanyaje? Bwana da, bwana ngoja nimpigie pale ndugu yangu Juma. Juma, sikiza, nimelipwa milioni 2 hapa. Sasa sikiza, wewe unachora chora. Hebu nichore picha ndani bwana, nitakulipa baada ya 10,000 nitakulipa 20,000. Peana hicho. Bwana hizi nimetoboa ndugu yangu, sasa hivi mimi nauza sana asali huko Kilombero huko. Sasa sikiza, wewe unasemaje? Twende ndugu yangu, wewe kazi yako itakuwa ni kuchukua matipa kuleta da. Tupeane michongo. Yaani kuna mwenzio kaja bwana ndugu yangu unafanikiwaje bwana, mimi kuna moja mbili tatu ni ufanye hivi, hebu jaribu kufanya hivi. Kwa hiyo tupeane michongo, tunyanyuane, tusiishi kwenye selfish kuishi kwamba kila kitu ni cha kwako peke yako. Tupeane hiyo. Kama mimi nitakupa mfano, mimi nimetoa wimbo wangu juzi kwa mkia jana. Na jana nimepigiwa simu na nani ndugu yangu hapa. Nani kanipigia? Yupo hapa. Nani?
Abasi au?
Abbas kanipigia. Alinipigia simu moja. Kabla hajanipigia basi mimi nishamwambia Abbas naomba kufika kwenye interview. Nitakwambia sababu mbili. Kwa nini? Kwa sababu nahitaji Kiss FM. Tunazungumzia permanent relationship, communication, interaction. Interaction wasichagui. Sichagui niende hapa niende, you should participate everywhere.
Yeah.
Kwa sababu madaraja, wewe uko leo hapa Kiss, kesho nitakukuta huko somewhere Marekani.
Yeah.
Yeah.
Utanibeba kama ulivyonibeba Kiss.
Yeah.
Kwa hiyo tujifunze kupeana michongo na kutengeneza mahusiano ya kudumu. Hiyo ndio siri kubwa kwa nini mimi na participate sehemu nyingi.
Wasiposema wanajua ukweli. Maana mimi utanikuta Konde Gang, utanikuta Wasafi, kwa Diamond, utanikuta kwa Kings.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nilichagua kuparticipate kwenye kila sehemu ambayo mtu anahisi mimi na fit. Ukiniona fit pia hujanihitaji, mimi sina shida gani.
Yeah, true.
Mimi una fit, usilazimishi.
Ulazimishi.
Kwa hiyo lakini tujifunze kupeana michongo, tujifunze kuwa na mahusiano ya kudumu, tujifunze kuwa na kitu kinaitwa utajiri watu. Kwa sababu msingi wa maisha mazuri ni kuwa na permanent relationship, communication, interaction, mahusiano ya kudumu na watu.
Okay.
Watakubeba anytime. Mimi nimepiga simu jana, nimepewa dawati leo. Sio kazi rahisi kwa hapa.
Yeah.
Kuna wasanii kibao hapa najua wanaomba interview, wanaomba nafasi kuja hapa. Hata kama ni Barnaba, lakini nimepiga bwana ndugu yetu njoo bwana, nimekuja hapa nimepata dawati, naelezea jambo langu, mamia ya watu wananisikiliza sasa hivi.
Yeah, very true.
As you can see, hiyo sio kwa hiyo ni mahusiano ya kudumu. Nikija hapa nimefika nyumbani, nimepokelewa hapo kuanzia mlinzi chini
Yeah.
Mpaka unafika juu hapa fresh kabisa.
yani juu yani au you feel yani kama sasa niko home, yani jambo limeanza kupigwa kabla tangu juzi, mimi sijaja hata kwenye interview, jambo linaunguruma huko. Kwa hiyo haya inaitwa mahusiano ya kudumu, kutengeneza nyakati za kudumu ambazo ukipiga simu mtu atadiscuss mara mbili. Ah bwana ndugu yetu yule bwana, ya yule mtu wetu. Kwa hiyo tujifunze
Barnaba, hiyo inatokana na nini hasa?
hiyo mahusiano.
Mahusiano mazuri ambayo unayatengeneza kati ya yeah.
Mahusiano je mazuri yanaanza na wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa mfano nitakupa mfano. Hakuna msanii, mimi nakwambia kweli, hakuna redio inasema msanii wewe hakuna redio imemtuma msanii usiende kwenye redio fulani.
Yeah.
Jana nilikuwa kwenye redio fulani hivi somewhere nilikuwa nahojiwa. Na matatizo wasanii wenzangu hata kama wananisikia wachukue sana hichi kitu. You guys, we should participate. Tunalalamika muziki wa industry ukue kwa sababu wasanii wenyewe ni wanafiki sana. Tuna unafiki sana.
Yeah.
Kuna wadau pia nao ni wanafiki sana. Tuache mambo ya unafiki. Kiss FM ni kama redio zingine tu. Radio fulani ni kama radio fulani tu. Radio fulani ni kama radio fulani tu. Msanii fulani ni kama msanii fulani tu. No matter what, no matter how.
Very true.
Unafiki unaanzia na wasanii wenyewe.
Yeah.
Hakuna radio fulani imemwambia msanii fulani usiende sehemu fulani.
Yeah.
Wala msanii fulani imemwambia msanii fulani usiongee na msanii fulani. Haijawahi kutokea.
Yeah.
Haijawahi kutokea. Wasanii wenyewe wanatengeneza matabaka ya kwanza kuhisi kwamba nikienda sehemu fulani nitaonekana huko na spend. Ni wao wenyewe tu.
Yeah.
Lakini ukiniambia imetokana na nini mimi niweza hiyo? Maamuzi tu.
Yeah.
Niligundua watu wangu wanataka nini. Radio inataka nini? Entertainment inataka nini?
Yeah.
Entertainment inataka burudani. Mimi ni sehemu ya burudani. Nafunga maji. Burudani ushaona inafungamana?
I know.
Kwa nini nifungamana? Siwezi kufungamana. Lakini pia mimi sio msanii wa radio fulani.
Yeah.
Mimi sio msanii wa TV fulani.
Yeah.
Mimi ni msanii wa Tanzania.
Yeah.
Nina represent kwenda Afrika na dunia kwa ujumla.
True.
Nahitaji kuwa gwiji wa muziki Afrika kupitia dunia, kupitia Tanzania.
Yeah.
Nafunga maji. Gwiji anafunga maji.
Yeah.
Siwezi kufunga maji. Gwiji sifa yake moja ni ana participate. Yaani mimi wanaojiita kama kuna marais wa muziki, basi mimi ni commercial of the president wa muziki, kwa sababu sifa rais wanaongoza wananchi wote.
Yeah.
Yeah, I'm a president.
Top man.
Top to the music president. Kwa sababu na, ukini radio, mimi jana Mungu umetoka, kuna radio zingine sehemu ya Mungu sikupiga hata simu. Yaani sijapiga simu na kisheria mimi Kiss hapa inajua utaratibu wa naletaga department nyimbo yangu.
Yeah.
Waleta folder.
Yeah.
Natafuta idara muziki chini department Kiss na kabidhi folder yangu, you guys naombeni iwe submitted. Naombeni time, nikitoka hapo nitapeleka kama ni Star TV, nitasubmit nyimbo zangu. Naomba hata kama ni Barnaba, lakini still nawasilisha department ya muziki.
Sure.
Kulingana na sheria.
Yeah, true that. Kweli.
Wimbo wangu utakaguliwa, utaanza lakini imagine kwa mapenzi ya dhati yaliyopo, goma lilianza kuchezwa hapa hata sijakuwa submitted.
Yeah, of course.
Sure.
Kwa hiyo hiyo inadhani inaanza na wasanii wenyewe. Wasanii tupunguze unafiki, tutambue kwamba sanaa ni kazi ambayo haina fungamano.
Yeah.
Jambo la pili, lakini hakuna redio imemtuma msanii fulani asongee na redio fulani. Lakini tukumbuke sanaa ni biashara huria inayohitaji wigo mpana kwa media zote, kuparticipate kwa wadau wote, iwe media za chini, media za juu. Tujifunze kutokutengeneza matabaka. Matabaka yanaanza kuua industry.
Sawa. Mopao, watu sasa hivi wamekuwa wanazungumza sana kwenye masuala mazima ya music. Moja kati ya comments kubwa ni kwamba muziki umekuwa kama babrish sasa hivi.
Yes, yeah.
Watu wanatafuna dakika 2 ya tatu wanaitupa na vitu kama hivyo.
Udumu.
Na wako watu wanasema hii inatokana na kwamba kuna wasanii wengi wa Instagram kuliko wasanii halisi kabisa. Hii kwako ikoje?
Ndio tumerudi pale nimekwambia hivi, yani don't show some people what you got. Yani don't, wazungu wanasema nigga don't talk, nigga do it.
Yes, man.
Man, yani nikwambia I'm telling, yani wewe you're such a good presenter. Be your own presenter.
Do.
Yani do whatever what you need to do. Do it and don't speak. Yani do it.
Yeah.
Sifa moja kitu unachokifanya huwa kina present chenyewe. Sifa kitu unachokiongelea kabla hujakifanya kinagonga mwamba tu. Si unaongea ongea ufanyi.
Yeah.
Tunahitaji reaction. Kwa hiyo Wai wanasema kuna wasanii wa Instagram, japo kwa sipendi kuliquote hilo neno. Mimi unajua sipendi kumdiss msanii yote.
Yeah.
Sijai kumkoma. Mimi hata msanii anaambiwa, wakisema msanii fulani hajui kuimba, napingaga sana. Sipendi kusema mtu aseme msanii fulani hajui kuimba. Msanii fulani hajapata nafasi ya kujifunza kuimba.
Very true.
Hakuna mtu ambaye hajui kitu. Ukijifunza kitu utakijua. Kwa sababu wewe una mikono na miguu. Unashindaje kuwa actress mzuri? Ukiamua tu kesho bana nataka kuwa actress. Kila kitu ni maamuzi. Kwa hata wale ambao mnasema hawajajua, nadhani hawajaamua kutaka kujua. Siku akiamua atajua, lakini kuna wasanii wengi wa Instagram kama wanavyosema ninukuu, kwa sababu popular beliefs zimekuwa nyingi kwenye social digital. Ndio maana nimekuambia I didn't believe digital worlds. Mimi siamini maisha ya digital. Japo digital inanihitaji kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa dunia digital unaokimbia. Dunia sinakimbia na sisi lazima tufanye.
Tukimbie.
Lakini kimbia speed unayoweza. Ukikimbia speed ambayo uwezi utaruka, utachanika msamba. Sikiza, dunia inafanyaje?
Inakimbia.
Na sisi lazima tufanye.
Tukimbie.
Kimbia pumzi zako zinapokutosha. Kama uwezi kaka, take a break, chukua maji ya kunywa, anza kukimbia tena.
Tulia.
Ila utafanyaje? Utafika tu kwenye safari. Kwa hiyo tunalazimisha kukimbia mbio ambazo sio zetu.
Yeah.
Ndio mwisho wa siku unaangukia pua, unaangukia uso. Kwa hiyo hiyo wasanii wa Instagram wapo kwa sababu wako wadau pia wanapiga kelele za wasanii wa Instagram.
Yeah.
Lakini sisi wasanii wenyewe tulitengeneza uongo wa digital kiasi kwamba tumekuwa na wasanii wengi wa Instagram kuliko utendaji kazi. Lakini kama wewe msanii umeona kuna wasanii wa Instagram, kuna wasanii wa uongo, wewe unachotaka ufanyaje? Fuata njia yako. Mopao amesimamiaga njia yake. Yaani mimi sijai kuyumbishwa.
Yeah. Yeah.
Nikae miaka miwili sijatoa goma likaiti, sijai kusononeka.
Yeah.
Mimi nipo, mimi ni msanii ambaye nakuwaga kimya, ila nikinyanyuka ni kidonda mkubwa.
Yeah, noma.
Kwa sababu huwaga najitafsiri, nakaa chini na sijai kuchukia. Kwanza huwa najitathmini, huwa nakubali. Kumbuka kuna maisha wasanii pia wengi wataka kukubali. Mimi huwa nakubali sasa hivi Marioo mdogo wangu anafanya vizuri.
Very true.
Cha kwanza huwa nakubali kabisa kama sio kama Marioo anamzidi Mopao.
Yeah.
Ukumbuke.
Yeah.
Ila nakubali kwanza kama Marioo mdogo wangu sasa hivi anafanya poa.
Anafanya poa.
Let's give him time.
Yeah.
Nakubali kwamba mdogo wangu Harmonize amekuja kwa katikati ameharibu kijiji cha leo. Okay, let's give him time. It's okay.
Yeah.
Time yao wanahitaji space.
Mdogo wako Mondi pia alipita kwako.
Mdogo sio lazima ni mdogo wangu Nasibu amekuja amefanya vizuri mambo makubwa.
Yeah.
Amefanya mambo makubwa. Nasibu amefanya mambo makubwa kabisa mdogo.
Yeah, man.
Let's give him time. Sio mbaya akienda Diamond ameenda Barnaba, akienda Ali Kiba ameenda Barnaba tu. Yaani tujifunze kupeana wenyewe space. Sasa Barnaba tena mtu kampandisha nyimbo, na sasa shida ba Mopao kagangoma ukipandisha unaangukia pua. Mopao kama msumari huwezi kumpandishia. Yaani Mopao waje kama 10 hivi hapo ndo awe mtu mmoja.
Yeah. Yeah, sasa
By the way,
Mopao.
yeah.
Barnaba umemtagi hapo Diamond, eh? Diamond amekuwa nominated kwenye tuzo za BET, au sio?
Really, yani
Na nimeona baadhi ya watu mtandaoni wanasema pale kuna Wizkid, kuna Burna Boy hawezi kuchukua tu.
I hate that. And mimi nachu, who are you guys and you guys?
Yeah.
We don't need to be fake. And to go fake and see wabongo wanafiki ni fake sana.
Yeah.
Mimi nikwambia kitu. Mimi Ali ni mshikaji wangu. Nimepigana dude. Diamond ni mwanangu.
Sure.
Comfort, mapishano yapo kwenye maisha. Yanakuhusu? Yanakuhusu?
Hapana.
Simama kwa njia yako.
Yeah.
Mimi nimeona Diamond sijapata nafasi ya kumpongeza bado. Ila jana alicomment kwenye picha yangu. Changu jana ukiangalia ya mwisho amepost na promotion wimbo wangu akacomment akaandika Mopao, nika comment chini nikamwambia BET boy.
Yeah, man.
Let's get in this home. Yani ilete home.
Yeah.
Mimi nikwambie kama kuna Watanzania wanajisikia faraja kumwona Diamond yuko kwenye BET. Na hata ingekuwa sio Diamond, lakini Mbongo yuko BET.
Sure.
You guys tunataka nini?
Ni wewe.
Yaani sisi ni wanafiki. Kwa kwambie BET ndo kaingia msanii wa kibongo Diamond peke yake.
Peke yake.
Mlitaka tukoze kabisa. Sasa
Kutoka East Africa peke yake.
sio bongo kumbe ni East Africa.
East Africa.
You guys mnataka nini yenyewe? Hii sio bongo tunataka nini? Unajua kuna chuki zingine ambazo ni za kinafiki zimekwenda sasa zinaingia kwenye sehemu ambazo hata sio stahili. Kutoboa kwa Diamond BET ni kutoboa kwa industry ya muziki Tanzania.
Very true, man.
Kutoboa kwa Kayumba anayekuja leo anatoboa anatafuta njia.
Yeah.
Ni kutoboa kwa Malkia Kalini, ni kutoboa kwa Marioo, ni kutoboa kwa Nandy, ni kutoboa kwa Barnaba, ni kutoboa kwa kila Mtanzania anayefanya industry ya muziki.
True. True. Yeah. Yeah. Yeah.
Sio Diamond pale.
Yeah.
Pale kuna bendera ya Tanzania, Diamond kabeba kichwa cha Tanzania pale.
Very true.
Unajua kuna matatizo hapa, lakini hizi beef beef za kipumbavu za kijingajinga zimekuwa zinaenda kwenye mambo ambayo hata hayana mpango. Wenzetu wa Nigeria wako so proud sana. Ndio maana wamewahi, kwa sababu wa Nigeria hamna anayefanikiwa mmoja, wote wameenda. Sisi tunaonaga kama ni sio hivyo you guys, kuna maisha naenda. Kuna maisha baada ya hizi mambo za mabifu. Diamond kuwa pale, yani mimi kama watu wako very lucky. Yani mimi niko very lucky. Hata angekuwa Ali Kiba, angekuwa Ben Pol, angekuwa nani au ningekuwa mwenyewe sawa, na mimi naamini siku moja I'm gonna be there au more than that. Kwa hiyo Diamond, I don't know, mimi sipendagi hizi bifu zao, najua kuna mambo lakini I don't know, lakini kikweli Diamond ni one of the best icon ambao kiukweli kimsingi tunataka kujivunia.
Tujivunie.
Ali Kiba ni one of the best legacy tunataka kujivunia kwa sababu wa majamaa wamefanya mambo mengi hapa, hizi East Africa hapa tumevuruga vuruga, wameharibu yani waambie kitu. Kuna kina Vanessa ambao wameenda gaps kidogo, sasa hivi kuna kina Nandy wanafanya vizuri. Yani kuna watu mimi nakwambia ukweli wanajitahidi kutia miguu huko, sisi wengine ambao tulikuwa hatujapata hizo channels bado. Kwa hiyo ni sasa how luck. Kwa nini tusio proud? Yani kuna watu naona wengine wana diss, kuna wengine inaniuma sana na mind kiukweli.